Si kwa kusudio langu, lengo langu ni kutengeneza, na baya lolote ambalo nimelitamka basi si kusudio langu, na vile vile lengo langu ni kuangalia katika jamii yetu haki hizi kama zinapatikana au hazipatikani, tufanye nini? Hilo ndio lengo langu, nimekumbusha tu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe Sheikh Othman atupe alicho nacho insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aljanna. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha shuyukh wal hadirun, uhyikum bi tahiyati al-Islam, tahiyatu min indillahi mubarakatan tayyiba. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi hafidhahullah, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musawadi, Mheshimiwa Afisa Mdhamini wa Wizara Afisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora na Utumishi wa Umma Sheikh Omar bin Khamis, Mheshimiwa Naibu au Msaidizi wa Katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Abdurrahman Naaman bin Abdallah, mashekhe wetu watukufu, wazee wangu, kwanza lazima tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila dakika kwa neema zake tukufu anazoendelea kutujalia, na tunamuomba aendelee kutujalia, na lau kama tungejaribu kuzihesabu hatuwezi, hatufikii. Katika hali hii Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi, akatuleta katika ulimwengu huu si kwa ajili ya lolote ila ni kumwabudu, wala hahitaji kutoka kwetu riziki, wala hahitaji tumlishe sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupenda sana, anatupendelea mema kabisa, na anapenda kwamba sote tuende peponi, na inshallah tutakwenda. Na kama maneno ya kiongozi wetu kwamba watu wote wataingia peponi isipokuwa wao wenyewe wanaokataa. Basi kwa hiyo sisi inshallah, kwa sababu tunataka tuingie peponi, tutaingia sote na familia zetu na kila Muislamu inshallah. Waheshimiwa Masheikh, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wama maanahu, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Tushikamane, ametutaka tushikamane na mwendo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwendo wa maswahaba zake. Tunaamini maswahaba zake wote wameongoka, Tuwafuate. Na kama alivyoeleza Mheshimiwa Mufti, kataja aya za kushauriana ndiyo mwongozo wake, lakini na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya hayo kwa maagizo na vitendo katika maeneo mbalimbali. Kuna baadhi tu ya vitendo kuonesha kwamba mnaposhauriana kwamba hutajuta hata siku moja. Kuna vita mbalimbali vimetokezea, na vita moja ilikuwa ni ya Handak. Wameshauriana, tutafanyaje hapa? Sisi kidogo, maadui wengi, na sisi hatuna silaha za kutosha, tutafanyaje tuwashinde? Watu wanaposhauriana wakawa wana imani thabiti, basi watu 20 watawashinda watu 200, watu 10 watawashinda watu 100. Kwa maana kushauriana ni nguvu. Katika maelezo hayo ya kisa kile, alitokezea miongoni mwa masahaba ambao mmoja asingetegemea kwa nini fikra hii aitoe yeye. Tunamjua nyinyi maulama Salman Al-Farisi kwamba tuchimbe handaki hapa, na alhamdulillah mafanikio yalikuwa makubwa kwa sababu ya kushauriana. Katika jamii nyinyi mna nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, mna daraja kubwa sana. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale wanaomcha hasa Mwenyezi Mungu na wakapata mafanikio makubwa, ikawa sababu ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu na kuingia peponi ni maulama. Sisi kama ofisi ya Mufti au sisi watendaji wa ofisi wa Mufti, mikono yetu, midomo yetu, miguu yetu ni nyinyi maulama. Mheshimiwa alielezea hapa kwamba katika mambo anayoyasimamia yeye na watendaji wake ni kusimamia misikiti pamoja na madrasa. Ni nani anayesimamia msikiti na madrasa ambao hivi ni vitu vya Mwenyezi Mungu zaidi ya mashehe? Na nyinyi ni madaktari kwetu sisi, madaktari wakubwa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama anao bisahilia, kwamba katika mwili mna kipande cha damu hicho, kipande cha nyama hicho. Kwa hiyo kikitengenea kipande hiki, basi mwili mzima unatengenea. Kikiharibika kipande hiki, basi mwili wote mzima utaharibika. Nimesema nyinyi ni madaktari, madaktari wa mioyo ya wanadamu, kuwatoa katika ukafiri, kuwatoa katika viza, kuwatoa katika dhulma, kuwatoa katika kila aina ya matatizo, mkawaonesha njia. Huku mtaingia katika mashimo, Mtaingia katika bahari mtazama, piteni barabara hii as-sirat al-mustaqim, mpite katika njia hii ili mpate pepo. Ni nyinyi ukimfundisha mtu mmoja basi thawabu zake nyingi. Nyinyi mnafundisha watu wangapi? Aya moja utakaoisoma mathalan bismillahir rahmanir rahim, herufi 19 hizo, kila herufi moja ina thawabu zisizopungua 10, zinaweza kufika mpaka kwa mujibu wa kitendo mpaka 700. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Hasa mtu huyu anapata mathawabu hayo, mfundishaji ndio wewe, lakini hujamfundisha mtu mmoja. Unamfundisha mtu kuingia kufikia kwa pepo ya Mwenyezi Mungu, unapata thawabu ngapi? Nyinyi mmeongoa, mmetengeneza mioyo mingapi? Mmetibu wagonjwa wangapi? Kwa hiyo sisi tunapokutana na nyinyi tunaona tunashindwa kuzungumza daraja yenu, na ndiyo sababu sisi hatuwezi kufanya kazi bila ya nyinyi. Nyinyi ni watu muhimu sana. Waheshimiwa mashekhe, mnakumbuka tumekutana na nyinyi mara nyingi kabla ya uchaguzi uliotokezea mwaka 2015 na baada yake. Tumekutana hapa kuja kukuombeni msaada wa kulingania. Tunafahamu kwamba mnalingania, lakini kuendelea kulingania jambo mahsusu hili la amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakushukuruni sana, kazi hii mmeifanya kwa moyo mmoja na mapenzi makubwa, na ilifanikiwa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Baada hapo baadaye ulitokezea uchaguzi wa marejeo. Kuanzia baada ya kumalizika uchaguzi huo, hali ya amani na utulivu katika nchi yetu na hasa katika kisiwa cha Pemba ilibadilika kiasi. Ilibadilika kwa sababu ya watu kufanyiana fitna, watu kugomeana, watu kuzuiliana. Kuna wengine haendi kwa huyu, huyu hamziki huyu, huyu haendi harusini kwa huyu. Lakini sisi ambao hatupo hapa Pemba tunayafahamu juu juu tu, lakini vyovyote lengo letu ni kwamba kama tatizo hili tumekuja kufanya investigation, yani kufahamu kwamba hili jambo lipo kweli, ni kama lipo liko kwa kiasi gani, sababu zake nini, vipi, ni ugonjwa si ugonjwa, na kama ni ugonjwa vipi tutatibu magonjwa haya, kwa kufahamu kwamba innama almu'minun ikhwa, kwa maana kwamba hakika ya waumini ni ndugu, almuslim akhul muslim. Kwa hiyo kama ni Muislamu mtu kuitwa Muislamu tu, basi kinachotakikana atekeleze aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na ayawache makatazo aliyokatazwa. Akiyatekeleza haya mawili, atakuwa huyu amefanikiwa mafanikio yaliyokuwa makubwa. Kuna aya nyingi ambazo ametuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa mema, kwa sababu ulimi ndio mwanzo wa tatizo. Ukimshauri mtu vibaya, basi atapata tatizo. Ukimsema mtu vibaya, itakuwa tatizo. Ulimi ni mwanzo wa tatizo. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Kwamba unapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utayafanya mambo mema, na ukasema maneno mema utapata mambo mema. Mwenyezi Mungu atatengeneza inshallah mioyo yetu, atatusamehe makosa yetu, na baada ya hapo tutapata mafanikio mema hapa duniani na akhera. Inshallah tutayapata hayo. Sasa na kama katika hali panapokuwa na mafanikio ya pahala, panakuwa na matatizo, panakuwa na migongano, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, fanyeni, wasuluhisheni ndugu zenu wenzenu inapotokea matatizo. Na akarejea tena maana ya takwa, akarejea tena kauli ya takwa, kwa maana ni jambo muhimu sana. Mtakapoyafanya hayo, takwa iweko mbele, na hapo mtafanikiwa kabisa. Mtakapoyafanya haya, basi hatimaye itakuja mapenzi baina yenu. Jambo la msingi sana katika Uislamu ni mapenzi. Bila ya mapenzi, basi Uislamu wa mtu, imani ya mtu inakuwa na matatizo, kama anavyotukumbusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba al-akhi ma yuhibbu li nafsi, hawi mtu mwenye kuamini mpaka ampende ndugu yake kama anavyoipenda nafsi yake. Sasa ikiwa mnapendana, nadhani chokochoko zitakuwa ndogo. Na mapenzi kila siku tunatakiwa tufungue akaunti ya mapenzi, mapenzi ya kheri kila siku. Hata mtu nyumbani kwake afungue akaunti ya mapenzi, ifikie pahala kwamba una idadi kubwa ya mapenzi katika akaunti yako. Mapenzi huruma. Hata kama mdogo wako, mama mmoja baba mmoja, kama hamjadumisha mapenzi ambayo yanafanywa na urafiki, basi udugu ule unakuwa hauna nguvu sana. Na ndiyo sababu udugu huu wa dini unakuwa mkubwa zaidi kuliko udugu ule wa damu, kwa sababu una mapenzi ndani yake. Sasa madaktari na mashehe, ikiwa kuna tatizo la kuhamana, unamhama ndugu yako na mnapendana, utamhamaje?
Hata kama yuko mbali, yuko Marekani, yuko Dubai, yuko Muscat, angalau simu mnapigiana. Ikiwa mtu hamna fikra ya angalau kusalimiana kwa simu kama ndio yuko mbali, au kutembeleana jioni, asubuhi, yale mapenzi yanapotea. Zamani tulikuwa na jamii iliyokuwa na maadili makubwa na mapenzi makubwa, kwa sababu wazee wakiwachukua watoto wao anampeleka kwa ami yake, huyu ami yako na nini. Leo yakikosekana hayo, ule udugu unakuwa una matatizo. Kama tunahama, unamhama mtu, ikiwa unamhama mtu kwa kheri, basi yale mapenzi yanapungua. Je, unapomhama kwa shari, mmegombana, hamsalimiani, hamzungumzi, hamsaidiani, hamuuziani. Hata katika Uislamu ndio kutokezea hiyo katika vita fulani, akina Ka'b bin Malik iliwatokezea hiyo, lakini uangalie ilimtokezea vipi na nani kaleta amri ile, na nani anayetegemewa kuisimamia ile, nani ataiondoa amri ile, na kwa sababu gani, na kwa kipindi gani? Kwa sababu kama ni project pahala popote iwe na framework, time frame, iwe ni wakati gani na lini. Sasa sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layal yaltaqiyan fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khairuhuma alladhi naam. Sasa ikiwa tumepewa time frame kwamba kama imetokezea makosa ya mtu na mtu, basi ifike angalau siku tatu, baada ya hapo isizidi. Lakini kuna mwezi labda nisalimie mimi. Mbora katika hawa ni yule ambaye ataonesha wema kumwanza mwenzake kumsalimia. Halafu tukaelezwa kwamba laisa shadidu bisura innama shadidu innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Una ghadhabu kubwa, lakini unaimiliki nafsi yako isifanye mambo yenye kudhuru, unaimiliki kabisa. Na halafu tumeelezwa, tumesema kule kwamba alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin mahdiyyin tamassaku biha wa andu alaiha bin nawajid, kwamba tunafuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake. Ametueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maanahu. Ni hadithi ambazo baadhi yake tulishazizungumza na nyinyi katika kipindi kilichopita kwamba almuslim, Muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika Waislamu wengine kutokana na mdomo wake na kutokana na ulimi wake na nini na mkono wake. Hapa ndiyo mwanzo wa tatizo wa mambo mengi. Huu ulimi huu na mkono, basi ndio mwanzo wa matatizo. Mimi sitaki kusema kwa sababu nataka nizungumze kidogo tu. Sitaki kusema kwamba ulimi unafanya nini, kwa sababu mambo yote mnayajua, na mkono huu unafanya nini. Sasa baada ya hayo mimi niseme mtupe njia, mtupe njia. Na kwa bahati nzuri, baada ya kutupa njia, nyinyi ndio mikono yetu.
Katika kuyatekeleza hayo, na ndio midomo yetu na ndio miguu yetu kutekeleza, kujenga nchi yetu. Tupate nini? Tupate amani na utulivu, irudi kama zamani, enzi za wazee wetu na mababu zetu. Sasa katika maelezo yetu ya siku za nyuma tulisema kwamba hii amani ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ghali sana ambayo haipatikani kwa gharama ya kawaida ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atie taufiki. Mwenyezi Mungu mwenyewe aziunganishe nyoyo za watu. Sisi tunachotakiwa ni juhudi zetu kuzipeleka pale. Sasa katika hili mnakumbuka na mnajua tulitaja nchi nyingi ambazo zilikuwa na amani. Hivi sasa nyingi hizi hazina amani tena. Mnazikumbuka, kuna mmoja aliyekuwepo siku zile atatukumbusha.
Urusi hapo Rumi
Tulitaja nchi karibu 17, mnakumbuka?
na sababu zajulikana.
Aha. Lakini sio kwamba hazina amani tu. Hivi sasa nchi hizi mfano wake miji haipo tena, ni magofu, ni udongo. Sio miji tu, hata hawa watu wenyewe hawapo tena. Mtu yuko wapi? Yuko Ujerumani, wengine wanafariki katika mabahari makundi kwa makundi, wengine wako Ufaransa, wengine wanakaa pahala hawajitambui. Kwa hiyo balaa la kukosa amani, mtu anakosa utu wake, anakosa nchi yake, anakosa utulivu wake sana. Na badala yake neema zile zikabadilishwa, mashamba yakabakia pale pale, lakini vilivyokuwemo vikaharibika, mafuriko yakaharibu kila kitu, ikaja miti mengine ambayo ilikuwa na mashaka mengi. Kwa hiyo walianza kupata matunda machungu makali, lakini miti mingine walipata miti ya athari ambayo ni vinje, haina matunda, na miti ambayo ilikuwa haijambo jambo basi ni mikunazi. Kama sisi kama tunapata hiyo mivinje na mikunazi, jamani, tunaweza tukala tukashiba tukafurahi, si sawa? Lakini si halikuishia hapa. Wale wote Mwenyezi Mungu akawamazak, yani akawavunja vunja hawa, wakaenda katika miji mbalimbali, wako waliokwenda Jordan na nchi nyinginezo na nyinginezo. Sasa ina maana ikiwa pahala hapana amani na utulivu pahala popote, basi mtu anapoteza heshima yake na utu wake na kila kitu. Na wakati mwingine au wakati wote, kitu kitakachotuleta sisi tukawa na amani na utulivu duniani na akhera ni kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na wakati mwingine unaweza vikaja vigongo vingi bila ya kujua sababu yake ni ipi. Kuna mafuriko mbalimbali, kuna maradhi mbalimbali ya maambukizo, lakini sisemi kwamba haya yaliyopo kwamba ni sababu hiyo. Naona yanaweza yakatokezea na mambo mengineyo. Baada ya maneno hayo, basi naomba radhi kwa kuchukua muda mrefu, na naomba radhi kwa yale niliyo ya kosea, lakini nadhani lengo letu nilirejee kwamba sasa hivi tuna homa, tuna maradhi na madaktari wetu ni nyinyi, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la heri, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia nchi yetu iwe nzuri zaidi hata kuliko zamani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwa hiyo sasa Nafasi ni yenu nyinyi kuweza kuzichangia mada hizi ambazo zimeletwa hapa, kuweza kutoa ushauri wenu na baadaye kuweza kuondoka na maazimio ya pamoja kwenda katika jamii ambayo kwamba inatuzunguka, kwenda katika jamii ambayo kwamba inataraji kheri kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo nafasi ni yenu, na mjadala huu au michango hii ataiongoza Mheshimiwa Omar Khamis Juma, afisa mdhamini, faliyatafadhal.
Mheshimiwa Sheikh Abdurrahman Naaman, Katibu wa Naibu Mufti Pemba, Mheshimiwa mwandalizi wa shughuli yetu hii na mtayarishaji mkuu Sheikh Said Ahmad, waheshimiwa mashekhe, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Na mimi naomba nichukue dakika zenu chache kuzungumza mawili matatu, baadaye tupange taratibu zetu za kuendesha shughuli yetu hii. Mimi binafsi naomba pia niendelee kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola aliyetujalia kuwepo hapa tukiwa katika hali ya uzima na afya njema, na bila shaka kuwepo kwetu hapa kunatokana na uwezo wake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitaki nirudie yale ambayo wataalam wameyazungumza kwa sababu sio kazi yangu, lakini naomba nisisitize mambo matatu yaliyotuleta hapa. Yamezungumzwa katika hali tofauti, lakini la kwanza kabisa lililotuleta hapa ni kukumbushana, kuelewa kazi zetu sisi kama madaktari. Wataalamu wametumia lugha hiyo hasa katika kuleta upendo, umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu. Kazi ya pili iliyotuleta hapa ni kupunguza na kufikiria mbinu pamoja na rai za kuondoa kabisa migogoro inayoleta kutofahamiana miongoni mwa Waislamu kwa lengo la kumpa kila mtu haki yake, kwa sababu ndani ya migogoro hakuna haki itakayotolewa, ndani ya migogoro hakuna misingi ya Kiislamu itakayofuatwa, lakini bilisi ndiye atakayewekwa mbele na mambo mengine kama hayo. Lengo la tatu ambalo nimejifunza hapa kutokana na mawazo ya wataalamu wetu hapa, wametueleza kwamba ni kuonesha wanajamii athari za kuvunja amani. Hilo ni lengo la tatu, athari za kuvunja amani, ambayo amani hii inapovunjwa kila kitu kinaharibika. Na ndugu zangu mashehe, amani inavunjwa kwa mambo madogo madogo sana. Hiyo tunayosikia amani ya ulimwengu katika nchi tofauti leo. Leo asubuhi niliona ambapo jana bomu la Syria lilivyowaua Waislamu walio wengi. Nimeona data ambazo nafikiria kama kuna mtu aliyoangalia Star TV asubuhi, imeoneshwa